Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tupikeni chicken parmesan. Meanza hapo na kutengeneza sauce. Hii ni sauce ambayo mimi nimetumia sauce ishapikwa, lakini unaweza kutengeneza tomato sauce yako mwenyewe kama ni ya bolognese au yoyote ya spaghetti. Na hiyo sauce ile ishapikwa, lakini nimeongeza viungo, nimetia kitunguu thomu hapo, nimeweka garlic powder, I mean onion powder, nimeweka paprika, nimeweka pilipili manga, nimeweka na brown sugar kidogo, alafu nimeweka na chumvi kidogo, alafu nimeweka na hiyo pilipili manga na Italian seasoning, nimeweka na chicken bouillon kama ile Maggi cube. Nimeacha imejipika kiasi dakika 30. Sasa hivi ni vidari vya kuku ambavyo kama mnavyoona vikubwa sana, kwa hivyo hapo nakata katikati ili viwe vyembamba. Kama kidari chako kidogo unaweza kutumia hivi hivi, lakini kwa vile changu mimi kikubwa sana na kikata nusu hivyo. Okay? Baada hapo nimeweka kwenye mfuko. Unaweza kutumia saran wrap, sio lazima kuweka kwenye mfuko kama hivi, ili tupate kupiga piga hivi, tupate kufanya awe mwembamba, ili apate kuiva vizuri na kuiva kwa haraka. Okay? Na kuna kifaa chake maalum ambacho mimi changu sijui kiko wapi, kwa hivyo tumetumia kifimbo cha chapati, kimefanya kazi uzuri kabisa. Baada ya hapo nimemtoa na kumweka kitunguu thomu na chumvi na pilipili manga na garlic na nini, onion powder. Hiyo ni breadcrumbs. Okay? Na tutatumia na unga wa ngano. Kwenye breadcrumbs mimi nimeweka Italian seasoning pamoja na onion powder na pilipili manga na chumvi na paprika kidogo. Na kwenye unga wa ngano nimeweka pilipili manga na chumvi tu pekee, lakini unaweza kuweka viungo vyovyote mwenyewe utakavyopenda. Kwenye breadcrumbs nimeweka hiyo parmesan cheese. Hiyo cheese ni muhimu kwenye pishi hili kwa sababu inaitwa chicken parmesan. Alright? Okay, na mayai matatu hayo nimeyapiga vizuri na kuweka pembeni. Sasa pishi hili unaweza kutumia biringani au nafikiri kusa, unaweza kutumia mboga yote ambayo inaweza kutiwa kufanywa kama hivi, lakini mimi sana natumia biringani na pia na kuku, lakini wasipiki zote kwa pamoja, lakini leo kwa vile nilikuwa navyo ndio maana nimepika vote. Kwa hivyo tumeanza na unga hapo, mayai, alafu tunamalizia na breadcrumbs kama hivyo. Utahakikisha breadcrumbs zako zimeganda vizuri hapo, alafu tutaweka pembeni. Ukimaliza hapo ndo nimefanya na kuku. Sasa pishi hili sio lazima uweke kwenye oven. Pishi hili hasa pia linakaangwa. Tunaanza na unga. Okay, ndio maana kuku tunamfanya awe mwembamba na mwepesi ili ukiwa unakaanga anaiva kwa haraka. Alright? Kwa vile mimi nafanya nyingi ndio maana leo sikaangi, naweka kwenye oven. Baada ya unga hapo tutaweka kwenye yai, halafu tutamalizia kwenye breadcrumbs. Na unaweza kuongeza breadcrumbs, mimi nimeongeza of course kwa sababu kama mnavyoona nilikuwa na kuku mwingi na oven langu lilikuwa tayari kwa moto wa 400 Fahrenheit, yani 200 Celsius. Na baada hapo ta spray mafuta hivi, ni muhimu kwa sababu nataka iwe nice and crispy and golden. Nimeoka kwa muda wa dakika 12 kwa upande mmoja. Sasa hivi tutageuza upande wa pili, tutaendelea na dakika nyingine 12, na pia utahakikisha kama kuku wako pia ameiva sawa. Hapo kwenye tray yangu nimespray mafuta, halafu nimeweka ile sauce. Hii hack nilikuwa nimejifunza nilipokuwa nikifanya kazi restaurant, na hii unafanya ukiwa unapika nyingi, lakini ukiwa hupiki nyingi huna haja ya kufanya hivi. Utachukua kuku wako kama umemkaanga, umemuoka, utaweka ile sauce, alafu utaweka cheese, alafu utaweka ndani ya oven ili cheese ipate kuyayuka. Lakini kwa vile mimi nimefanya nyingi ndio maana nafanya hivi. Okay, sasa hivi mabiringani yangu tayari hayo na kuku tayari na ile sauce na cheese nimeiweka ndani ya oven, moto ule ule wa 400 Fahrenheit kiasi dakika 10 mpaka 12. Cheese, unaona kuku wetu alivyoiva sawa sawa. Okay, sasa hivi sauce yetu iko tayari. Unaona unataka sauce iwe nice and bubbly. Alafu sasa hivi naweka moja kwa moja juu ya kuku. Okay. Kwa hivyo kama utapenda kufanya hivi ni urahisi, mimi napenda kwa sababu sio vyombo vingi, ni kitu cha mara moja. Alafu tutaweka parsley hapo Na hiyo ndo chicken parmesan, na unaweza kulia kwa pasta ya aina yoyote. Mimi nimepika spaghetti, na pia unaweza kuweka sosi yako nyekundu, hutoitumia yote kwenye kuku. Hapo mimi nimeweka olive oil pamoja na Italian seasoning, nachanganya vizuri, alafu tuko tayari kupakua. Kisha kupakua hapo, nimeweka ile sauce kidogo tu juu, nzito sana, alafu nimeweka na chicken parmesan yetu na vegetables of course. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema, na hii ndio ilikuwa dina yetu ya siku ya Ijumaa. Bye bye.